Tu ina maana kubwa kwa taasisi na kwa vijana wengine pia ambao wanafanya same career na mimi. So yeah, hiyo tu, yani kuwa recognized ni ndo maana zaidi. Yeah.
Hanscana, kupitia tuzo hii inadhihirisha kwamba Hanscana ni bora kuliko wengine au?
Ano, mi si kwamba ni bora kuliko wengine. Sometimes tu Mwenyezi Mungu anaamua tu kukupatia wewe. Umeelewa? Haimaanishi kwamba unaweza kuwa ni bora kuliko wenzako au Usain Bolt anakimbia zaidi kuliko wenzie. Huenda tu Mwenyezi Mungu siku ile alinyoosha miguu ya Usain Bolt vizuri kuliko wengine. Hivyo tu.
Madirekta ni wengi, siri ya ushindi mpaka unashinda tuzo hii ni nini?
Yes, ndio. Siwezi kusema ubora wa kazi sababu kazi zote ni bora. Nadhani Watanzania wenyewe wanaweza kuwa wanajua zaidi kunishinda mimi. Mimi tu nilifanya kile ambacho naweza, then wao wakaona ni bora basi, lakini siwezi kujua siri ilikuwa ni nini. Yeah.
Ulijiandaa kwa matokeo yote, pengine kuna mwingine labda akikosa anaweza kaona pengine labda haijafanyika sawa kwako wakati unaingia hapa ndani. Ulijiandaa kwa kukosa kupata, nataka nielewe hilo.
Nilijiandaa kupata. Mimi waga sishiriki kitu ambacho sishindi. Always, yani unaonaga mimi sijinominate kwenye vitu. Waga mimi I'm a winning team. Always. Kama kitu sishindi, sishiriki. Yeah.
Okay, we ni director mkubwa, pengine unamuona nani nyuma yako anakuja spidi sana na unajua kabisa huyu nikilegalega ananipita.
Kulegalega kupita nitakuwa ni upumbavu wangu. Yeah, so
Ile unayemuona nyuma yako anakufukuzia ni nani?
wengi tu wanafanya vizuri. Ivan anafanya vizuri. Director S kama unavyoona amefanya video ya Zai, amepata hadi nomination. Nicholas is doing very well. Director Joma is doing very well. Yuzo, wengi wanafanya vizuri sana. Yeah.
Tumepata ndani tuzo, malengo pengine ya kuvuka mipaka, kukuza kabisa industry yakoje kwa upande wa
Yes. Kukuzeje tena hapo? Mipaka ni wapi?
nje ya Tanzania, kazi nyingi.
Yeah, time will tell. Kama muda ukifika takuwa hapo, kama hautokuwa hapo, kama si focus yangu haiwezi kuwa hivyo. Yeah.
Huu ni mwezi wa 4, bado hatujafika hata kwenye nusu ya mwaka, kufikia mpaka Disemba, kubwa yapi tutegemee kwa Hanscana?
Yes. Yeah, mwaka. Yeah, of course. Yes. Ni mengi ambayo una plan, lakini Mwenyezi Mungu ndo ana plan zaidi. Sina zaidi cha kuzungumza kuplani baadaye, I'm planning my mind, lakini si vyema kusema sababu Mwenyezi Mungu anaweza asikupitishe huko ambavyo unanena. Yeah, tuombe tu Mwenyezi Mungu atupe uhai, tuendelee kufanya kazi, tuweze jua.
Kuna msanii mchanga ambaye pengine alitamani kufanya kazi na Hanscana, lakini leo tunaona unafanya kazi na wasanii wakubwa, umechukua tuzo. Kuna wasanii hao pengine wataogopa hasa kwenye upande wa gharama.
No. I think mi nafanya sana na wasanii wachanga.
Hii ikoje kwa wasanii ambao
Nafanya sana. Fuatilia sana kwenye Instagram yangu utaona hata sasa hivi na project ya kuempower new generation, nashutia wasanii video 5 bure kwa wasanii wachanga tu. So imagine nashuti video bure bure, imagine 5. Nini tena unaogopa hapo? Yeah.
kufanya kazi na msanii unaangalia pengine fedha au ubora wa kazi kwanza?
Reputation is everything. Heshima yako ni kila kitu. Itakufikisha wapi, itakuheshimisha au itakutukanisha. Hiko ndio swala la msingi. Lakini ngoja natafuta hela ningeuza hata maandazi. Unajua maandazi yanalipa eh? Yeah.
Hanscana ni director mkubwa sana East Africa. Je, umejiandaje? Pengine kuna project ushawahi kufanya nje ya East Africa, labda Europe na Asia.
Yes.
Kuna project yote ushawahi kufanya na pengine kama hujafanya unatarajia nini kufanya huko? Project za
Project gani tena? Za nje zipi? Nje kama ni wapi mfano?
America, Asia, Europe, yeah.
America ni nje, Asia. Yaani nitarajie kufanya?
Yeah.
When things coming, simtakiona tu. Sasa mimi si request msanii kufanya na mimi. Kama anaona kazi yangu inahitaji, kazi yake inanihitaji mimi, atanicheki tu. Lakini siwezi kusema nitafanya na Chris Brown. Yeye kama ataona nitafanya na yeye, msanii ndo anayeamua ni 28. Mimi siamui. Yeah, yani mimi kama mwanamke ndugu yangu. Nasubiri bwana nitongoze. Ndio keri yangu ilivyo. Yaani kaa kwa kutulia jilembelembe, kaa utulie.
Kwenye mitandao bwana, ukipita pita huko anasema kwamba tuzo za nyumbani ni tuzo ambazo hazina heshima.
Yes.
Vipi kwa upande wako bwana Hanscana?
Heshima gani tena hiyo?
Yaani kwamba
Kuna sehemu ina heshima zaidi ya nyumbani kwenu. Ukifa unazikwa kwenu. Sasa unataka heshima ipi tena?
Hanscana, zimesalia siku kadhaa baada ya birthday yako, nahisi ni huu mwezi wa 4 tarehe 26, na pia mwezi huu umechukua tuzo, kwa wewe ni Ni bahati au inakuwaje hapo?
Yes. Yeah. Yes. Mimi sinaga bahati, mimi na baraka tu, mimi nimebarikiwa, I am blessed.
Kwa mwezi wa baraka.
Usiishi kwa bahati, ishi kwa baraka. Yeah, I'm blessed.
Okay. Kuna wakati katika kiwanda cha muziki hasa kwa wasanii lakini pia kwa madirector, unakuta labda Hanscana amefanya kazi na kundi fulani la wasanii, basi wasanii fulani inakuwa ni ngumu kufanya kazi na Hanscana. Nataka nielewe sasa hivi upepo huu umekaaje? Hiyo ilikuwa ipo sana, pengine ukionekana uko na msanii fulani, wasanii fulani inakuwa ni ngumu.
Nadhani kwangu haikuwahi kutokea ni kwa sababu kwanza nilijitengenezea katika mazingira ya mimi kuwa priority. Kwa hiyo usipofanya kazi na mimi kuna kitu utakikosa tu. So kwa namna hiyo ilikuwa no, yani kwa mna namna lazima tutashoot na mimi. Yani sasa tutashoot na nani sasa? Yeah, so mimi kwangu haikuwa issue yani. Yeah.
Na pia kwenye floor ya Diamond Platnumz katika nyimbo zile 10, ni video ngapi ambazo umezifanya?
Tatu. Yeah.
Video ipi na ipi?
Oka. Ile nyingine Nawaza. And there is also one, mpaka niangalie tena jina. Yeah.
Hizo video ni kiasi gani cha pesa ambacho alikulipa Diamond Platnumz?
Sasa kutangaza biashara yako hadharani maana yake kesho kutwa unaweza ukatembea uchi wewe, utakuwa ni mweo.
Na pia una inspire madirector wengine.
Kuinspire kwa kulipwa, unabii inspire kwa product.
Yes. Hata kulipo pia.
No way.
Unajua thamani ya director.
Sifanyi kazi benki. Tena
Ambacho nimependa kwako wakati Mondi ana premiere video zake, tuliangalia video 5 pekee, akasema nyingine umekataa kwa sababu bado haijaisha. Thamani ya kazi yako hasa unaichukuliaje? Kwa sababu haukuruhusu pengine zichezwe kazi baadhi.
Na of course mimi ndo nilikuwa nimeandaa ile documentary ya kufanya premiere pale za videos. So kuna baadhi ya videos zilikuwa hazijamalizika editing. Yeye alikuwa anatamani hata ziruke demo. Lakini nikamwambia no, kwa nini turushe demo? Wewe ni mtu wa matukio, uta plan tukio lingine, tutafumua nazo tano zilizobakia, then yeah, so ndo ilivyokuwa. Yeah.
Video 3 ilichukua muda gani pengine kuzikamilisha? Naelewa haikuwa kazi rahisi.
Miezi miwili. Project ya 4 ni project ambayo imeandaliwa almost mwaka. Haikuwa ni project ya lisali moja. Shoot tu video, mimi hizo video tatu nimeshoot miezi miwili. So yeah.
Na pia ni changamoto gani ambayo ulipata kipindi nyimbo zako,
Sasa hapa naona kama Diamond atashine.
kipindi Diamond anaachia ngoma zake?
Najua Diamond ni content.
Yes. Naulizia kwamba kuna kipindi fulani hivi.
Amepewa tuzo ya heshima leo.
Yes.
Nyinyi mnajisikiaje?
Fresh kabisa. Yaani kuna kipindi fulani hivi ngoma za Diamond zilikuwa zipigwa kwenye media tofauti tofauti, na pia wewe ndio ulikuwa baadhi ya nyimbo ulikuwa na direct wewe.
Sawa. Sasa ni swala la kimanagement zaidi, swala la kina Tale Salam. So personal, niuze vitu vya Jux sasa hivi basi. Shift.
Director, umekuwa na project nyingi katika nyimbo za Bongo Flava tu na project chache kwenye nyimbo za dini. Ningependa kujua changamoto gani inayopelekea kuwa na project chache kwenye nyimbo za dini.
Of course, client wangu mkubwa kwenye gospel ni Christina Shusho.
Si?
Mwingine Josephat
Zabron.
Zabron, yeah, Zabron, Jafet, Zabron, yeah, mwingine. Kwa gospel nadhani hao tu. Yeah, wengine nimesahau, watanisamee. Of course, mimi hata kama ni gospel nitakucharge price ya secular. Sasa budget ya secular ukiweka kwenye gospel ni kama unamshutia album ujue. Sio ya milioni 10 ukiambia alipe mtu wa gospel ni unamuonea. Hata ingawa source zao za income ni sadaka. So for na source za income za secular artist ambao ni show, platform na vitu vingine vingine, endorsement whatever. So ukiona sifai gospel nyingi ujue hatufiki kwenye budget. So hata nikifanya gospel nataka nifanye kwenye kile kiwango cha secular. Yeah.
Sasa hivi
Fresh nani Harmonize anatoka mwaini mmoja.